Kipa amelala kambini kweli?
Lazima atangulie kwanza, hapo timu inakuja.
Eh?
Tunaona kama hivi namlinda, natakiwa watu wasimguseguse.
Wacha wewe.
Mimi ni Karosi namba 2.
Kawaida
Lazima mmoja awai.
Akafika.
Kwa ndio maana huyu lazima
Kipa hajaja na timu.
Kipa hajaja na timu.
Ni mipango hiyo.
Hii ni mipango. Hii ni mipango.
Na hatutaki kuongea na watu muda mwingi.
Songe sana, songe sana.
Golikipa mbona hajaja na zana?
Ah, hataki kuongea, hataki kuongea. Hataki kuongea, hataki kuongea.
Jamani, kwani muone goalkeeper yuko na vifaa vyake mkononi?
Hawamuoni.
Au muone jamani?
Hawamuoni vifaa.
Bana, hii ni mikakati.
Sikilizeni, sisi unajua lazima tuje hivi kimipango kwa sababu ndugu zetu wapo na mipango. Sio unasikia wanasema si Bagamoyo, si vitu gani gani.
Na wamefika kwa njia sizo.
Awale ni kawaida yao kupita kama njia kama hizo.
Wale si wanga.
Alafu kila siku wanabamizwa.
Wale wachawi.
Wale ni wachawi na tunajua uchawi wao.
Na ndio maana unaona tunakuja kimtindo.
Geti la nyuma.
Mmoja mmoja mnaingia.
Tunataka tuwaonyeshe kwamba tunaingia ingiaje.
Kwa leo kudive tu Kobe.
Eh?
Leo mwendo wa kudive.
Ah, sasa ndio kipa. Ikija juu unapangusa, ikija chini unaokota. Au sio bwana? Ikija hapo unatoa kidogo kama Diala. Ikija
Hapa katikati.
Ah, hadi unasikiliza mlango. Bwana Kobe sio.
Golikipa hatakiwi kuongea.
Naomba tutambuane kadi. Refari pita.
Wewe nani?